Hujambo, hii ni Zone Media. Jeshi la Yemen limetangaza operesheni kubwa ya kisasi dhidi ya Israel likitumia makombora ya masafa marefu na ndege za kijeshi zisizo na rubani kushambulia maeneo muhimu ndani ya ardhi ya Palestina inayokaliwa. Kwa mujibu wa msemaji wa majeshi ya Yemen, Yahya Saree, operesheni hiyo imelenga vituo vya mkakati ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion, bandari ya Ashdod na kituo cha umeme cha Ashkelon. Kwa taarifa yake, Saree alieleza kuwa mashambulizi hayo yalifanywa kwa kutumia makombora 11 ya plastiki, yakiwemo baadhi ya uwezo wa juu wa kasi aina ya hypersonic pamoja na drones zilizopenya ndani kabisa ya anga la Palestina inayokaliwa. Saree alisema mashambulizi ya anga yaliyopangwa na Israel dhidi ya mji wa Yemen yalizuiwa kwa mafanikio na mfumo ya ulinzi wa anga wa Yemen, ambapo ndege za kivita za Israel zililazimika kuondoka katika anga ya Yemen kabla ya kutekeleza mashambulizi hayo. Israel itaelewa kuwa kushambulia Yemen si bure. Tutazidi kuongeza mashambulizi kila mara watakapoendeleza uvamizi wao. Yemen itaendelea kusimamia imara kwa ajili ya watu wa Palestina, alisema Saree. Mashambulizi haya ni mwitiko wa Yemen dhidi ya kile ilichokiita uchokozi wa kijeshi wa Israel. Yanaashiria ongezeko la mvutano inayoweza kuibua mzozo mkubwa zaidi katika eneo hilo.